Kwa siku 23 tangu tarehe 2 mwezi Julai, jopo hili la jaji mstaafu Augostino Ramadhan na wenzake 6 walichunguza mashtaka dhidi ya naibu jaji mkuu Nancy Barasa yaliyowasilishwa na Rebecca Kerubo aliyedai kufinywa pua na kutishiwa maisha na naibu jaji mkuu huyo katika kesi ambayo imebadilisha taswira ya jinsi maafisa wakuu wanavyojiendesha kati ya umma, kutathmini maadili. Na baada ya kusikiza pande zote za mashahidi,
Mahanu said that Kerubo followed the DCJ, and near the entrance of the pharmacy, Mahanu saw the DCJ turn back and pinch Kerubo's nose, saying, quote, "Stupid lady, you should know people."
jopo hilo liliafikia kwamba tabia ya Barasa imetia dosari idara ya mahakama na ili kuirekebisha mwenendo huo aadhibiwe kwa kumng'atua mamlakani, kwani hawezi kuaminika kumlinda mnyonge. Atafanya lolote ili kubadilisha taswira ya mambo, kumfaidi yeye binafsi na kuzuia haki. Jopo la Augostino Ramadhan liliafikia vipi uamuzi huu? Waliposikiza mashahidi wakuu wakiwemo mwathiriwa Rebecca Kerubo na mlinda lango mwenzake Mahanu, afisa aliyekuwa katika duka la dawa na mlinzi wa Barasa kwa jina Omondi, Nancy Barasa mwenyewe. Ushahidi wa Kerubo uliwiana na wenzake na ule wa Barasa na mlinzi wake kugongana.
We find Obondi to be an unabashed liar. He claimed that he went into the village market on that fateful day with a pistol on his body, and that he had to show his police identity card to Mahanu. The latter denied there having been any person who passed through the security desk with a pistol on that day.
Walithibitisha kwamba Barasa alipita mlango wa Village Market bila kuchunguzwa. Wote wanakubaliana Kerubo alimfuata hadi katika duka la dawa na hapo Barasa akamfinya pua, na Kerubo alipojaribu kuingia katika duka la dawa, mmiliki alikataa. Lakini ushahidi wa Barasa unasema alimfunga mdomo tu na hakuzungumza na Kerubo na wala hakurudi kumtolea bunduki. Lakini jopo hilo liliibua swali, ikiwa Kerubo alikuwa na wasia wa kumuondokea mara ya kwanza, mbona arudi kumshtaki kuhusu kutishiwa maisha ikiwa si kweli? Jopo hilo lilisema japo kanda ya CCTV haionyeshi hasa masuala ya bunduki, jukumu lao lilikuwa kuthibitisha Barasa alikiuka maadili ya afisa mkuu serikalini chini ya kipengee cha sheria maafisa wakuu wa umma. Ushahidi huo unaweza kudadisiwa zaidi katika kesi ya jinai ya kikata rufaa.
Had this been a criminal matter, we would require proof beyond reasonable doubt. But the proof required in this matter is below, quote, beyond reasonable doubt, end of quote, but above, quote, balance of probability, end of quote. And we find that it has been met.
Jengine lilomtia kitanzi Barasa ni kwamba
She testified that she subsequently met the DCJ at the DCJ's request in February 2012 and on 27th June 2012. During the second meeting, the DCJ tried to get Kerubo to change her testimony to say that she did not see a pistol, but instead heard the words, quote, bunduki, bunduki, end of quotation.
kwa kutamatisha, maamuzi yametolewa na jopo hili, lakini inamaanisha nini kwa kesi za siku zijazo ama kwa maafisa wakuu serikalini? Udhibiti mkali wa maadili ama tuseme maadili mapya kwa wale ambao walikuwa na tabia ya kudhulumu wananchi. Isabella Kituri, KTN Leo, Nairobi.